Na kutokea huko Afghanistan, serikali ya Taliban imetangaza marufuku ya vitabu vilivyoandikwa na wanawake kusomwa au kutumika katika vyuo vikuu vya nchi hiyo. Hii ni hatua nyingine kubwa katika msururu wa sera za ubaguzi dhidi ya wanawake ambazo zimezua hasira na ukosoaji duniani kote. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyuo vikuu nchini humo, mamlaka za Taliban zimeagiza maktaba zote kuondoa vitabu vyote vilivyoandikwa na waandishi wanawake bila kujali muda au umuhimu wake wa kielimu. Hii inahusisha vitabu vya fasihi, historia, utafiti wa kijamii na hata mabadiliko ya kitaaluma. Hatua hii inakuja baada ya mfululizo wa maamuzi ya kuwafungia wanawake fursa za kielimu. Tayari wanawake wamezuiwa kusoma katika shule za sekondari na vyuo vikuu, wamezuiliwa kufanya kazi katika taasisi nyingi za serikali na mashirika ya kiraia. Lakini sambamba na hilo, sasa hata kazi zao za kimaandishi zinapigwa marufuku. Wachambuzi wa kimataifa wanasema hatua hii inalenga kufuta kabisa mchango wa wanawake katika jamii ya Afghanistan, kuanzia elimu, fasihi hadi historia. Mwanaharakati mmoja wa haki za wanawake kutokea Kabul ameliambia shirika la habari la kimataifa kwamba hii si marufuku ya vitabu tu, ni marufuku ya mawazo. Talibani wanajaribu kuondoa sauti ya wanawake katika kila kipengele cha maisha ya kijamii na kitaaluma. Lakini pamoja na ukandamizaji huu, waandishi wanawake wa Afghanistan walioko uhamishoni wanaapa kuendelea kuandika, kuchapisha na kueneza kazi zao kupitia majukwaa ya kidigitali ili sauti zao zisinyamazishwe. Jumuiya ya kimataifa tayari imeanza kutoa kauli kali za kulaani hatua hii. Mashirika ya haki za kibinadamu yanasema hatua ya Taliban ni kinyume na sheria za kimataifa za haki za kibinadamu na uhuru wa kujieleza. Kwa sasa mamilioni ya wanawake na wasichana wa Afghanistani wanazidi kufutwa taratibu kutoka kwenye elimu, historia na hata kumbukumbu za kimaandishi za taifa lao. Bana, hii ni moja ya jambo ambalo linasikitisha kweli kweli, ambapo misimamo ya kimataifa na baadhi ya imani zinakuja na majibu kama hayo ambayo yamekuja na yametolewa kwa namna hii ambayo wao wenyewe wameona ni sahihi kwenye taifa lao.